La Habari Leo ukurasa wake wa mbele, mahujaji 50 kutoka Tanzania wapotea, ni katika tukio la Maka, mwingine athibitika kufa. Ni taarifa ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Lakini Kombani aagwa Dar es Salaam. Makamu wa Rais Dr. Mohamed Khalid Bilal jana aliongoza mamia wa Tanzania waliojitokeza kuaga mwili wa aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma Selina Kombani. Mwili wa Kombani uliagwa katika viwanja vya Karimjee Dar es Salaam, huku idadi kubwa ya watu wakiwemo waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba, mke wa Rais Mama Salma Kikwete, mawaziri, manaibu mawaziri, viongozi na vyama vya siasa na wabunge wakihudhuria. Na taarifa hii imeandamana na picha basi inayoonyesha ndugu wa karibu na watoto wa aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma Selina Kombani wakitoa heshima zao za mwisho. Magufuli kuondoa njoo kesho serikalini, habari pia inapatikana ukurasa wa 4. Niangalie sasa katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, taarifa ambayo imetoka ukurasa wa kwanza ikisema mahujaji 50 wa Tanzania wapotea. Taarifa inasema wakati Waislamu kote duniani wakiwa katika simanzi kuu kutokana na vifo vya mahujaji zaidi ya 700 katika mji mtakatifu wa Maka, Saudi Arabia, imethibitika kuwa zaidi ya mahujaji 50 wa Tanzania hawajulikani walipo. Aidha, idadi ya mahujaji wa Tanzania waliokufa katika tukio la kukanyagana katika mji huo mtakatifu imefikia 5 baada ya mtu mmoja zaidi kuthibitika kufa na wengine kupatikana akiwa majeruhi. Kutokana na ongezeko hilo la vifo, idadi ya Watanzania waliokufa wakiwa katika hii ibada ya hija, moja ya nguzo kuu ya Kiislamu, sasa imefikia watu 5. Ni taarifa hiyo ambayo tunaambiwa mahujaji 50 wa Tanzania wapotea, na hayo yamethibitishwa jana na Mufti wa Tanzania Shehe Abubakar Zuberi katika taarifa yake kwa vyombo vya habari aliyoituma akiwa Maka. Nikiachana na taarifa hiyo, ukurasa wa 3, serikali kufuta sheria kandamizi, lakini pia tunaambiwa homa bonde la ufa yainyemelea Tanzania. Mlipuko wa homa ya bonde la ufa unaweza kutokea katikati ya Oktoba na Disemba mwaka huu nchini kutokana na mvua kubwa za El Nino zinazotarajiwa kunyesha. Ni gazeti hilo la Habari Leo. Nielekee sasa moja kwa moja kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa wake wa mbele. Hatari, maelfu wakanyagana, zaidi ya 50 wazirai kutaka kumuona Lowassa. Polisi wapiga mabomu, mkutano wakatishwa. Na taarifa hiyo imeandamana na picha hapa kama ambavyo unaweza kuona mtazamaji, zikionyesha wengine wakiwa wamezirai wamelala hapa chini na huku watoaji huduma ya kwanza wakiwepo hapo. Mbowe aibwaga serikali, lakini mahujaji 50 wa Tanzania hawajulikani walipo. Ni taarifa pia ambayo tumekwisha iona katika gazeti la Habari Leo. Kurasa wa pili, hatari. Naomba mkutano wa kampeni za mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa uliofanyika mjini Tanga jana umezua tafrani kubwa na kutaka kuahirishwa ghafla baada ya maelfu ya wananchi waliojitokeza kumpokea kukanyagana na wengine kuzirai wakitaka kumuona mgombea huyo anayeungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Ukurasa wa 3, Duni asema CCM imeua elimu kusudi. Na nikielekea katika ukurasa wa 4, mahujaji 50 wa Tanzania hawajulikani walipo. Ukurasa wa 5, Mbowe aibwaga serikali kortini. Mahakama Kuu Kanda ya Moshi imetengua hukumu iliyotolewa dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe wa mahakama ya wilaya ya Hai na kuamuru arejeshewe faini ya shilingi milioni 1 aliyolipa. Kubenea asema JK alianza vizuri anamaliza vibaya. Na mgombea ubunge Chadema kortini. Ni mgombea ubunge wa jimbo la Dodoma mjini Benson Kigaila. Ni gazeti la Tanzania Daima, niliweke kando sasa nipate nafasi ya kuangalia gazeti la Mwananchi. Lowassa avunja mkutano, msongamano wasababisha watu wengi kuzirai kwa kukosa hewa Tanga. Nitaendeleza uhusiano wa kimataifa asema Magufuli, na maelfu wa mwaga Selina Kombani. Nikielekea sasa kurasa za ndani, ukurasa wa pili, nitaendeleza uhusiano wa kimataifa asema Magufuli. Mgombea urais wa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli amesema serikali yake ya awamu ya 5 itaimarisha uhusiano wa kimataifa kama walivyofanya watangulizi wake ili Tanzania iwe nchi ya amani na maendeleo. Lowassa avunja mkutano Tanga, ni taarifa pia ambayo tumekwisha iona. Lakini ukurasa wa 4, katibu wazazi apewa likizo ya lazima. Katibu wa jumuiya ya wazazi ya CCM Moshi mjini Zakaria Leiza amepewa likizo ya lazima ya siku 30 akituhumiwa kumuunga mkono mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa. Msafara wa mgombea urais wa ACT wazuiwa. Ni habari kutoka huko Nachingwea Lindi. Msafara wa mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo umezuiwa kwa muda na wananchi wa wilaya ya Nachingwea wakidai kuwa na wao wanahitaji baraka kutoka kwa mgombea huyo baada ya kuzikosa kwa muda mrefu. Kurasa wa 5, Maalim Seif asema Wazanzibari ni chagueni mnufaike na muungano.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema iwapo atachaguliwa atahakikisha wananchi wa Tanzania bara na visiwani wananufaika na muungano. Ni gazeti hilo la Mwananchi, na sasa niliweke kando nipate kuangalia gazeti la Uhuru, ukweli daima. Pisha njia, Dr. Magufuli aitikisa Iringa, aahidi neema na apea mlipua Lowassa mchungaji Msigwa. Taarifa hii imeandamana na picha hapa ikionyesha wananchi wakimsikiliza mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli alipohutubia mkutano wa kampeni katika uwanja wa Samora mjini Iringa hapo jana. Dr. Shein ahidi kufa na mafisadi, aonya vita dhidi yao vitaimarishwa, awashukia vigogo wa CUF Zanzibar. Na taarifa nyingine, homa ya bonde la ufa El Nino kutikisa nchini. Watanzania wametakiwa kuanza kuchukua tahadhari kutokana na taarifa za kutokea kwa homa ya bonde la ufa nchini. Ugonjwa huu hatari umetajwa unaweza kutokea tena kati ya mwezi Oktoba hadi Desemba mwaka huu, na hiyo inasababishwa na mvua kubwa za El Nino zinazotarajiwa kuanza muda wote. Niangalie sasa kurasa za ndani, kurasa wa pili. Dr. Bilal aongoza wananchi kumwaga Selina Kombani, ni taarifa ambayo imeandikwa karibu na magazeti yote ya siku hii ya leo. Lakini ukurasa wa tatu, nimejipanga kuinua uchumi Zanzibar, asema Dr. Shein, na Lowassa anasubiri kuadhibiwa. Na Watanzania waliofariki hija wafikia watano, ni taarifa pia ambayo tumeiona. Homa ya bonde la ufa El Nino kutikisa nchini. Nigeukie sasa gazeti la Jamhuri. Magufuli ang'aka, ataka Lowassa Sumaye wakae kimya. Sumaye ajibu adai ameasi chama. Lowassa asema sitaki mizengo 2015. CCM wa mchoma wadai amepanga kuleta vurugu. Tume yasema hakuna figisu figisu Oktoba 25. Lakini taarifa nyingine mbali na hiyo, mabadiliko polisi, kampeni za mng'oa RPC Konyo Geita, na serikali yatimua mashushushu, ni taarifa ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Nisome kwa kifupi tu. Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imewafukuza raia wanne wa kigeni kutoka nchi za Ulaya kwa madai ya kujihusisha na upelelezi wa masuala ya uchaguzi unaoendelea nchini. Vyanzo vya habari vya uhakika kutoka wizara hiyo vimedokeza Jamhuri kuwa wazungu hao kutoka nchi za Ulaya waliweka ngome Zanzibar kabla ya kutimuliwa wiki iliyopita. Na ukurasa wa tatu, mabadiliko polisi, kampeni za muoa RPC Konyo huko Geita. Wakati kampeni za urais, ubunge na udiwani zikiendelea nchini, joto la uchaguzi limepamba moto kiasi cha kumponza kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi wa polisi ACP Joseph Konyo. Taarifa za uhakika kutoka jeshi la polisi Dar es Salaam zinasema kuwa ACP Konyo ameondolewa eneo hilo la kazi na kurejeshwa makao makuu ya jeshi hilo jijini atakapopangiwa majukumu mengine. Ndivyo linavyoandika gazeti la Jamhuri. Na moja kwa moja nimalizie kuangalia habari za kitaifa na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Dr. Magufuli Nape waishangaa Ukawa, wahoji maendeleo wanaoyapinga Bulembo, amuonya Mbowe. Hija ya Lipumba ya kuhamisha kesi Kisutu, lakini pia Lowassa ashindwa kuhutubia mkutano ni kutokana na wingi wa watu, atoa salamu. Mbowe ashinda rufaa kurudishiwa milioni 1 ni taarifa pia ambayo tumeiona katika magazeti mengine. Na nikielekea kurasa za ndani, ukurasa wa tatu, Shein ahidi kupambana na rushwa. Mgombea urais wa CCM kupitia mgombea urais wa Zanzibar kupitia CCM Dr. Ali Mohamed Shein ameahidi kuwa atapewa ridhaa kama atapewa ridhaa ya kuongoza tena atahakikisha vita dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi vinaimarishwa. Mamia wamwaga Kombani kuzikwa leo, lakini vifo vya maujaji vyafikia 769. Ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa upande wa habari za kitaifa ndivyo linavyoandika. Na sasa nigeukie moja kwa moja kurasa za nyuma za magazeti haya ambayo mahususi kabisa huandika habari za michezo na burudani. Na nianze na gazeti la Majira. Yanga watu wa Moro, Mtibwa kazi wanayo. Kikosi cha Yanga kimetua mjini Morogoro tangu jana asubuhi kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania dhidi ya Mtibwa Sugar hapo kesho. Taarifa nyingine, Stars wa kuivaa Malawi hadharani. Kipa wa timu ya Azam FC Aishi Manula ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kilichotangazwa jana jijini Dar es Salaam. Gazeti la Jamhuri, Amato anapoonyesha ushujaa. Lakini pia gazeti la Uhuru, Nyoso kitanzini. Beki kisiki ya timu ya Mbeya City Juma Said Nyoso anakabiliwa na adhabu ya kufungiwa michezo 8 ya ligi kuu Tanzania bara. Nyoso ameingia matatani baada ya kumdhalilisha nahodha wa Azam John Bocco Adebayo katika mchezo wa ligi uliochezwa juzi kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Arsenal